Unatazama JMAT Online TV, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.
واحدة يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. ألم ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون. سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Walillahi alhamdu hamdan lillah thumma salatu ba'du wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd, hafla yetu ya leo imenawiri na imependeza, maana wako hapa Isada al-Alawiya wal-Qadiriya wa ana an-Naqshbandiya. Sheikh Muhammad Bahauddin an-Naqshbandi Khalifatu at-Tariqatu an-Naqshbandiya anasema tariqatuna as-suhba wal khairu fil jam'iyya. Hii ndio tariqatu an-Naqshbandi. Wa ana al-Qadiriya, na mimi pia mashrabu yangu ni Qadiria. Wa ana al-Alawiya, na mimi pia mashrabu yangu ni Alawiya. Turuku sufia zote tumebai'a na tumekaa na mabwana na tumefaidika huku na huku, walillahi alhamd. Lakini bikhulasa niseme machache tu kwamba hadhara hii ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wan-nabiyyu hayyun fi qulubina, an-nabiyyu hayyun fi qulubina, wan-nabiyyu hadir fi hadha al-mahfal al-karim, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam tunaye. Yote tunayoyafanya kwa ajili yake Mtume sallallahu alaihi wasallam yanamuelea na anayajua. Mnakumbuka Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, hayati khairun lakum wa mamati khairun lakum, uhai wangu ni kheri kwenu nyinyi Waislamu, ni bora kwenu mimi kuwa hai. Wa mamati khairun lakum, na kufa kwangu pia ni bora kwenu. Masahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, uhai wako ni kweli bora kwetu, tunafaidika na wewe, tuko na wewe, tunastafidi, unatuongoza, iweje hata kufa kwako pia iwe ni kheri kwetu? Akasema, naam, fa inna a'malakum ma'rudatun alayya, hakika matendo yenu yote mnayoyafanya yanaonyeshwa kwangu. Kila tendo ambalo tunalolifanya linaonyeshwa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema, fa in ra'aytu khairan hamidtu Allah wa in ra'aytu duna dhalika astaghfartu lakum, ikiwa nitaona mmefanya kheri basi mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, na ikiwa mmefanya kinyume cha kheri basi ninawatakia msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana haya yote tunayoyafanya hapa, matendo yetu Yanapitishwa Madina kwa Mtume Muhammad, na anamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba leo kwa Haji Hamza anaswaliwa Mtume Muhammad. Anamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ikiwa kinyume cha hivyo basi anatutakia msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukitaka kujua Mtume sallallahu alaihi wasallam ni hayyun fi qulubina, ishi na ile aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayosema, walau annahum idh dhalamu anfusahum ja'uka fastaghfiru llaha wastaghfara lahumur rasulu lawajadu llaha tawwaban rahima. Walau annahum idh dhalamu anfusahum, lau wao hao waumini pindi walipodhulumu nafsi zao kwa maasiya na makosa mbalimbali, jauka, wakakujia wewe Muhammad. Mwenyezi Mungu hakusema jauni, wakanijia mimi Mwenyezi Mungu, la, jauka bikaf alkhitab, wakakujia wewe Muhammad. Fastaghfirullaha, wakamtaka msamaha Mwenyezi Mungu, wastaghfara lahumur rasulu, na akawatakia msamaha Mwenyezi Mungu, la wajadullaha tawwaban rahima, basi wangemkuta Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kukubali toba na mwingi wa huruma. Wako baadhi ya watu wanasema hadhihi alaya mansukha bimautihi alayhi salatu wassalam, kwamba aya hii imefutwa kwa sababu mtume amekwisha kufa, sasa jauka inakujaje? La, aya hii haijafutwa na inathibitishwa na yule Arabi ambaye aliyekwenda kwa mtume sallallahu alaihi wasallam katika kabri lake akasema aliyoyasema, anta sakinuhu, mbele ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Inathibitisha kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam yupo na aya ghaira mansukha, haijafutwa. Na lau ingekuwa Mwenyezi Mungu angesema wastaghfarta lahum walau annahum idh dhalamu anfusahum ja'uka fastaghfaru llaha wastaghfarta lahum anta, lakini Mwenyezi Mungu anasema wastaghfara lahum rasulu, akawatakia msamaha Mwenyezi Mungu, akawatakia msamaha ar-rasulu, mtume. Cheo cha ar-risala ni baqiyan, kinaendelea kuwepo fi hayatihi wa ba'da mamatihi, huwa rasulullah, katika uhai wake na baada ya kufa bado yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wastaghfara lahum ar-rasulu, kwa hiyo mtume yupo bimakani ar-risala, yupo. Kwa hiyo sisi kama Waislamu ambao tunampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unaweza kujiuliza tunapokwenda Makka au Madina, tunakwenda Makka kutekeleza ibada ya hija, Madina kumzuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini ziara nabi, kumzuru Mtume sallallahu alaihi wasallam haikuwa katika arkanu al-hajj wala min wajibati al-hajj? Kwa nini? Kwamba kumzuru Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina si wajibu na wala si nguzo za hija, na mtu anataka hiji akaenda zake asiende Madina na hija yake ikawa ni sahihi. Lakini kwa nini haikuwa ni nguzo ziaratul Madina au ziaratul Mustafa au min wajibati al-hajj? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameliacha hilo ili awaone wapenzi wa kweli wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwamba uende ukamzuru mtume kwa mahaba yako, kwa mapenzi yako, si katika wajibat wala si katika arkan. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaachia waumini ili wathibitishe mapenzi yao bidhati, wao wenyewe kwa mapenzi yao wakamzuru Mtume Muhammad, ili kuonyesha mapenzi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bi khulasa, tuna kila haki na tuna kila sababu ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa hubbu an-nabiy min al-iman, na kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam ni katika iman. Ukimfuata mtume bila ya kumpenda, fa imanuka naqis.
Imani yako ina mapungufu makubwa. Lazima imani yako iambatane na mahabbatu Rasulillah, mapenzi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wakati huu ni wakati wa pilau, wakati wa wali, wali mawalaha, tukiuchelewesha inakuwa si sawa sawa. Na leo nilipopita hapa niliona mtu mmoja amebeba wali mweupe. Niliona mtu mmoja kwenye sahani amebeba wali mweupe. Kawaida kwa Hamza huwa ni pilau au biriani, lakini nikahisi kama kuna wali wa nazi, na mimi ni mpenzi wa wali wa nazi. Kwa maneno ya bwana mkubwa mmoja aliyesema, la shay'an aladhu kawali ma'nazi wa kadhalika muogo maambaazi wala tansa fi dhalika viazi la ya'rifu tabakhaha illa shangazi wayajtamiu fi akliha wazazi law kana fiha maandazi lakana fihi mumtazi
Wakhudhu Msimbazi.
wa khudhu hadha Msimbazi. Allahu waliyu tawfiq. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unatazama JMAT Online TV, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.